Ninakusalimu katika jina la Yesu, msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa mwaminifu kusikiliza kipindi hiki, mbarikiwe sana. Ninaamini Bwana anaendelea kukuhudumia kupitia madhabahu ya 98.5 Radio Rumuri. Bwana anaendelea kukuhudumia, Bwana anaendelea kuyagusa maisha yetu. Mungu akubariki sana. Na wakati huu ninatamani nikuletee tena maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 4. Kitabu cha Luka sura ya 4, nitakusomea mstari wa 14 na wa 15. Kitabu cha Luka sura ya 4. Kitabu cha Luka sura ya 4 nitakusomea mstari wa 14 na 15. La Mungu linasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tutapita na kwenye kitabu cha Esther. Naomba pia na chenyewe nikipitie. Kitabu cha Esther sura ya 4. Nitasoma kuanzia mstari wa 16. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushan, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Kwenye sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa Mordekai ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake na enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu iliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Tumeanzia kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 4. Tumeanzia kitabu cha Luka sura ya 4. Ukisoma sura hii utaona Yesu alikuwa katika maombi, na unaona baada ya kutoka katika maombi alijaribiwa na adui. Lakini ukiona ule upako aliokuwa nao kwenye maombi, ukianzia kwenye sura ya 14 na 15, anasema naye Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi akitukuzwa na watu wote. Biblia inaposema naye Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, ina maana baada ya maombi Yesu alikuwa na nguvu katika Roho. Na Biblia inasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari kuenea, habari zako zinapoenea, habari zako nzuri zinapoenea kwa watu, tafsiri ya hapo ni kwamba umepata kibali machoni pa Bwana, umepata kibali machoni pa watu. Habari zako zinapoenea kwa watu, unapotenda jambo, habari zako zikaenea. Unajua wako watu wengi ambao wanatenda mambo mazuri lakini hayajulikani. Na kwa sababu hayajulikani, basi unajikuta hakuna mtu anayemjua, hakuna mtu anayeona ile thamani yake. Au kuna watu wengine wanaweza wakawa wanafanya vitu vizuri lakini hakuna mtu anayeona kile ule uzuri. Au unaweza kukuta ni mwanamke umeolewa, unajitahidi kufanya vitu vizuri, unajitahidi kuwa mwema, unajitahidi kutendea watu wa nyumbani mwako mema, lakini hakuna anayeona. Unajitahidi watu wa ukweni kwako, mama wakwe, mawifi, unajitahidi kuwatendea mema, lakini hakuna anayeona. Au ni mwanamke ambaye umeajiriwa, au ni mwanamke ambaye unafanya biashara, unafanya vizuri, unajitahidi kufanya vizuri katika majukumu yako, au ni mwanamke ambaye unafanya vizuri kwenye familia yako, lakini mume wako haoni hiyo thamani yako. Haoni, yani macho yake ni kama yamepigwa upofu, haoni. Kitu ninachotaka nikwambie hapa, kitu ambacho tunajifunza kwenye hili neno la Luka, kwenye kitabu cha Luka, Yesu baada ya kuomba, Biblia inasema kitu cha kwanza kwenye mstari wa 14 anasema habari zake zikaenea. Habari zako zinapoanza kuenea, wema wako unapoanza kuenea, watu wanapoanza kuthamini maisha yako, watu wanapoanza kukuthamini na kukuona ni mtu fulani hivi wa maana katika maisha yao, katika jamii inayokuzunguka. Kitu ambacho unajifunza hapa ni kwamba Yesu baada ya kuomba alipata kibali. Alipata kibali kwa watu, alipata kibali kwa watu. Na kile kitendo cha kuomba ndicho kilichompa kibali. Na siku moja niliwahi kufundisha uthamani wa mwanamke, nikasema ukitaka thamani yako iongezeke kama mwanamke, ni lazima uwe mwanamke muombaji. Na kadiri unavyoendelea kuomba unapata kibali machoni pa watu, unapata kibali machoni pa watu wanaokuzunguka. Kuna wanawake mlikuwa mna kibali kwa waume zetu, lakini unajikuta hakipo tena. Unajikuta mwanaume anataka kufanya shughuli za maendeleo, anawashirikisha watu wengine baki, anawashirikisha marafiki zake, anawashirikisha ndugu zake. Ana mke ambaye ni mcha Mungu, ana mke ambaye huna shida yoyote. Ukijichunguza ujioni kama una shida yoyote, hauna tatizo lolote kusema kwamba kwa nini mume wangu anishirikishe. Hamna ugomvi, lakini unashangaa habari zake, vitu vyake, mwanaume anawashirikisha watu wengine baki na anakuacha wewe ndani. Au unajikuta tu umeolewa kwenye familia, lakini unajikuta tu watu hawakupendi. Unajikuta mama mkwe hakupendi, unajikuta wifi hakupendi, unajikuta mashemeji zako hawakupendi. Na ukijichunguza kama mwanamke hauoni kama kuna mahali popote umewakosea. Unajikuta kuna mwanamke unajikuta unasononeka, unasema kwani hawa nimewakosea nini? Kwa nini hawanipendi? Unajikuta tu mtu anakaa na mume wako anasema yule mwanamke hakufai. Lakini ukiangalia hakuna chochote kibaya ambacho umefanya. Unajikuta tu mtu anakaa na mume wako anakuambia yule mwanamke hakufai. Hizo ni dalili za kukosa kibali. Au unafanya vitu haviendi, unafanya vitu havifanikiwi, au unashangaa tu watu wanakuchukia bila sababu. Hizo ni dalili za kukosa kibali. Ukisoma kitabu cha Esther, nilishakuambia kama tutapitia kitabu cha Esther kama tulivyosoma, utagundua hapa Esther alikuwa amekosa kibali machoni pa mume wake. Lakini kupitia ile changamoto aliyokuwa akipitia Wayahudi, wakaamua kuomba. Ukisoma ile mstari wa 4, yaani kwenye sura ya 4, utaona Esther anaweka oda ya maombi. Nyie nataka niwaambie maombi yana matokeo mazuri sana. Unaona Esther anaweka oda ya maombi, anasema uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Kwanza mfalme alikuwa ni mume wake, kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Lakini ni kama alikosa kibali kwa mume wake kwanza. Kwa sababu mimi ninajaribu kufikiria kwamba kitu ambacho kinahitaji nizungumze na mume wangu, sihitaji kuambia jamii nzima iniombee. Sihitaji kuiambia jamii nzima kwa sababu najua huyu ni mume wangu. Na kama ni mume wangu, ina maana ninapoambiwa swala ambalo natakiwa nilifikishe kwa mume wangu, natakiwa nilione ni jepesi, kwa sababu yule ni mume wangu, ni ubavu wangu. Kwa hiyo mimi ninaweza kuwa nina ujasiri wa kuzungumza naye kuliko watu wengine. Kwa watu wanaponielekeza kwamba nenda kwa mume wako uzungumze na kitu fulani, akinihitaji niwaze sana au nitumie nguvu sana. Lakini kitu unachokiona hapa ukiendelea kutafakari mwanamke wa Biblia unayenisikiliza ni kwamba Esther ni kama alikuwa amekosa kibali machoni hata pa mume wake. Lakini kupitia maombi haya unaona kitu ambacho ni cha ajabu kinakuja kutokea kwenye sura ya 5. Biblia inasema mfalme alipomuona Malkia Esther baada ya kuomba. Kule tumeona baada ya Yesu kumaliza kuomba kule, Biblia inasema habari zake zilienea, lakini kwenye mstari wa 15 anasema watu wakaanza kumtukuza. Ina maana watu wakaanza kuona value yake, watu wakaanza kuona heshima yake, watu wakaanza kuona uungu wake, watu wakaanza kuona ukuu wake, watu wakaanza kuona matendo makuu kupitia yeye, watu wakaanza kuona wema wa Yesu, watu wakaanza kuona uaminifu wa Yesu, watu wakaanza kuona matendo ya Yesu, watu wakaanza kuona heshima ya Yesu, watu wakaanza kuona ukuu wa Yesu na uweza wa Yesu ndani yake baada ya kuomba. Na hapa tunaona kwenye kitabu cha Esther kwamba baada ya Esther kuweka oda ya watu kumwombea, kuagiza watu wamwombee, na yeye akaamuru yeye na watu wa nyumbani mwake kwamba na wao watafunga na kuomba. Kinakuja kutokea kitu cha ajabu hapa kwenye sura ya 5. Unaona kwamba baada ya Esther kutoka kwenye yale maombi, kinakuja kutokea kitu cha ajabu hapa kwamba mfalme baada ya kumtazama tu Esther, ule upako wa maombi uliokuwa juu ya Esther, Kile kibali alichokipata kwenye maombi, alipokuwa kwenye maombi, kile kibali alichokipata Esther alipofika tu usoni pa mfalme, reke shekete, alipofika tu usoni pa mfalme, Biblia inaniambia mfalme ni kama alichanganyikiwa. Ukisoma vizuri hapo unaona kabisa kwamba mfalme ni kama kile kibali cha Mungu kilimchanganya mfalme pale. Ghafla Esther akapata kibali machoni pa mfalme. Biblia inasema ikawa mfalme alipomuona Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Hey, Esther akapata kibali machoni pa mfalme, naye mfalme akamwonyeshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi mwake. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Angalia mstari wa 3 unapokuambia mfalme alipomuona Esther alichanganyikiwa. Sikia, angalia mfalme kitu alichokizungumza, akasema, mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Kibali hicho, kibali hicho. Akamwambia, wataka nini? Hey, akamwambia nayo ni haja gani ulionayo? Angalia mfalme alivyochanganyikiwa, akasema hata nusu ya ufalme unaweza kupewa. Akasema utapewa hata nusu ya ufalme. Nakwambia ukipata kibali, kibali cha Bwana kikiwa juu yetu, tutafanya vitu vikubwa. Kibali cha Bwana kikiwa juu yetu, tutakubalika hata mahali pale ambako tulikuwa hatukubaliki. Kibali cha Bwana kikiwa juu yetu, nataka nikwambie tutafanya vitu vitafanikiwa. Kibali cha Bwana kikiwa juu yetu, nataka nikwambie ndoa yako haitovunjika kwa sababu utapata kibali machoni pa mume wako. Hata watu wakijaribu kutaka kuvuruga ndoa yako hawatofanikiwa kwa sababu kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Nataka nikwambie kitu gani kilileta kibali? Ni maombi. Kitu kilicholeta kibali, kitu kilicholeta kibali ni maombi. Yawezekana umefanya biashara muda mrefu mwanamke, umejaribu kupalangana huku na huku, unatafuta kuangalia ni nini ufanye ili ulete ugali kwa watoto wako. Umejaribu hiki imeshindikana, umejaribu hiki imeshindikana. Lakini inawezekana umeishi katika ndoa yenye mateso, haupati kibali machoni pa mume wako. Hata unapojaribu kumsemesha anakujibu kama mtu wa ajabu hivi, anakuona kama ni mwanamke mpumbavu usiyekuwa na akili, anakuona kama ni mwanamke usiyefaa, au ni sababu ya kukushirikisha vitu vyake, au ni kama una umuhimu kwenye maisha yake. Nataka nikwambie, nataka leo ubadilishe gia, nataka leo ubadilishe namna ya kwenda sasa. Inawezekana umejaribu namna ya kutamani kupata kibali machoni pa mume wako imeshindikana. Lakini inawezekana umeishi na watu ambao hawaoni thamani yako. Kuna watu wengine umewatendea mema. Kuna mama mmoja kana ananiambia, dada Constanza, mbona ninajitahidi kuwatendea wema lakini hawaoni? Mbona najitahidi kuwatendea mambo mazuri lakini hawaoni? Nataka nikwambie shida sio wao, shida ni kibali kimeibiwa, shida ni kibali kimepotea, shida ni kibali kimeondoka. Umejikuta ni mtu ambaye unafedheheka, umejikuta ni mtu ambaye umekuwa yani unaaibishwa kila wakati. Unajikuta mwanaume unajaribu kumsemesha vizuri, anakuaibisha mbele ya watoto, anakutukana mbele ya watoto. Wiki iliyopita nilizungumza kwa habari ya upendo, kama upendo ukipungua mwanaume anaweza kufanya chochote. Kibali kikiondoka mbele yako, mbele ya mume wako, kinaweza kikafanya akafanya chochote kwako. Anaweza akakutukana mbele ya watoto, anaweza akafanya chochote kwako kwa sababu kibali kimeondoka. Unajikuta mwanaume anafanya vitu akushirikishi, ananunua kiwanja, anajenga, akushirikishi. Unajikuta tu haoni thamani yako, anatembea na wanawake. Wakati mwingine ukiwaangalia ukajilinganisha na unaona kabisa kwa kweli ni kama amekudhalilisha. Ukijiangalia kama mwanamke, status yako, hali yako ulivyo, ukaangalia na mtu anayetembea na mume wako, unaona kabisa amekudhalilisha. Shida sio yeye au shida sio wewe, shida umepoteza kibali kwa mume wako, umepoteza mvuto kwa mume wako, umepoteza kibali kwa mume wako. Na hicho kibali kikipotea, nataka nikwambie, unaweza ukapambana katika hali zote za kimwili. Kuna watu wanakwambia fanya hiki, fanya hiki, nengeneka hivi, yani unajaribu njia zote lakini inashindikana. Nataka nikwambie ni kibali kimepotea, ni kibali hakipo tena hapo kwa mume wako. Wakati mwingine kuna wanawake tumefundishwa hata njia mbadala, fanya hiki, fanya hiki, mvutie mwanaume. Nataka nikwambie kama Mungu hayupo, utafanya vitu vya kila aina. Utafanya vitu vya kila aina kama Mungu hayupo. Cha kwanza ambacho unatakiwa ujihakikishie ni kuhakikisha Mungu yuko katikati ya ndoa yako. Ni kuhakikisha wewe ni mwanamke muombaji, mwanamke mwenye kibali. Kitu kilichomuokoa Esther ni kile kibali kilichopatikana kwenye maombi. Nataka nikwambie, hauhitaji kuwa mwanamke wa kawaida, unahitaji kuwa mwanamke muombaji. Utakapoamua kuwa mwanamke ambaye unamuomba Mungu, Yesu alipata kibali machoni pa watu baada ya kutoka kuomba. Watu wakaanza kuona thamani ya Yesu. Unajua Yesu ni mtu mkubwa, alikuwa ni Mungu, pamoja na kwamba alikuwa ni mwanadamu.
100%, lakini bado alikuwa ni Mungu 100%. Lakini kuna watu wa kuona uungu wa Yesu, kuna watu wa kuona ukuu wa Yesu, kuna watu walikuwa hawajaona, yani macho yao ni kama yamepigwa upofu, hawaoni. Laba sheketele bokori. Ni kama alikuwa amepigwa upofu. Unajua ukipigwa upofu, yani mtu aliyepigwa upofu raka sheke. Unajua mtu aliyepigwa upofu hawezi kuona thamani yako. Unajua mtu aliyepigwa upofu hawezi kuona uzuri wako. Wakati mwingine umekuwa mzuri sana, umekuwa ni mwanamke mzuri sana, unapambana kwenye familia. Wakati mwingine wewe ndio unayetafuta chakula. Wakati mwingine wewe ndio unayetafuta ada za watoto. Wakati mwingine wewe ndio unayefanya kila kitu ndani ya nyumba, mwanaume anakuja kula tu. Nataka nikwambie usikate tamaa. Sikiliza nikwambie mwanamke, unachotakiwa kupambana ni kuhakikisha unaomba Mungu anakupa kibali. Na utakapokuwa mwanamke mcha Mungu, utakapokuwa mwanamke muombaji, nataka nikwambie utapata kibali machoni pa watu waliokuzunguka. Wakati mwingine mwanamke umeolewa, umefanyiwa vituko vya kila aina na mawifi zako, umefanyiwa vituko vya kila aina na mashemeji zako. Mama mkwe unaona hakupendi, unaona tu huyu mama nilimfanyia nini, mbona mama mkwe wangu hanipendi, nilimfanyia nini? Wakati mwingine hata ni wanaume, unajikuta tu upati kibali machoni pa mke wako. Nisiwazungumzie wanawake tu, lakini wako na wanaume ambao unajikuta hapati kibali, anafanya biashara hapati kibali. Unakaa kwenye biashara yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata uuzi, kibali hakipo. Lakini sikiliza, Biblia inasema nitakuletea watu kutoka magharibi na mashariki. Biblia inasema malango yako hayatafungwa ili watu wapate kukuletea utajiri. Watu wanaokuletea miongoni mwa watu wanaotaka kukuletea utajiri ni wateja wanaokuja kununua biashara yako. Unafanya vitu haviendi, unafanya biashara hakuna anayeiona. Unashangaa tu umezunguka tu uuzi, umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni uuzi. Nataka nikwambie ni kibali tu akipo hapo. Lakini unapopata kibali, unapokuwa mwanamke unayeomba, unapoanza kumuomba Mungu, Mungu anaachilia kibali. Biblia inasema maombi yanavunja nira. Nira ni vifungo ambavyo vinakuzuia kutokubalika. Ni kifungo ambacho kinakuzuia, kama ambavyo Esther alikuwa akubaliki kwa mume wake, alikuwa amezuiliwa, yani kibali kilikuwa kimeondoka, anaogopa hadi kwenda kwa mume wake, anasema ombeni, fungeni siku tatu nipate kibali. Yani kwenda mbele za mume wako unaomba kibali, na maana haikuwa amepoteza, alikuwa ana kibali machoni pa mume wake. Lakini kile kitendo cha Esther kuitisha maombi, kusema hapana, nataka tuingie kwenye maombi ya siku tatu kavu, tufunge na kuomba, tuombe nipate kibali machoni pa Mungu, na nikishapata kibali machoni pa Mungu automatic nitapata kibali machoni pa mume wangu. Nataka nikwambie kitu ambacho unatakiwa kupambana nacho, sio kupambana kwa nini watu hawakukubali, sio kupambana kwa nini watu hawakuelewi, sio kupambana kwa nini watu hawaoni umuhimu wako, sio kupambana kwa nini watu hawakuthamini, pamoja na kwamba umewatendea mema, lakini hawathamini ule uzuri wako, hawathamini yale mema ambayo umewatendea. Usipambane na watu, wewe pambana na Mungu wa watu. Esther ametupa fundisho zuri hapa. Yeye alichokifanya, alianza kupambana kumwomba Mungu. Alipoamua kuhakikisha na Mungu amekaa sawa sawa, akamwomba Mungu, automatic alipata kibali hata machoni pa mume wake. Kitu ninachotaka nikwambie, kitendo cha Yesu kuomba, kitendo cha Yesu kwenda kuomba, na Biblia inasema aliomba maombi ya siku 40. Na baada ya kumaliza kuomba Bwana Yesu, tunaona alipokuja, Biblia inasema kwanza alifanya kazi kwa nguvu. Alianza kufanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna vitu vilitokea pale. Alianza kufundisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kufundisha kwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema, soma Biblia yako vizuri kwenye hiyo Luka sura ya 4, kuna vitu vya ajabu pale vimezungumzwa. Kitu cha kwanza kilichozungumzwa pale kwenye mstari wa 14 anasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yawezekana umefanya mema mengi, lakini habari zako hazienei. Yawezekana umefanya mazuri mengi, lakini habari zako hazienei. Hata yule uliyemfanyia mazuri hata hayaoni. Hata uliyemfanyia mazuri hata hayaoni. Wako watu wengi ambao unajikuta tumewafanyia mazuri, umefanya mambo mazuri lakini hayaoni. Shida sio huyo mtu, shida ni kibali. Kuna mtu anamtendea mtu kawema kadogo tu, lakini habari zake zinaenea, habari zake zinaenea, mazuri yake yanaenea, wema wake unaenea. Unaona, baada ya Yesu kutoka maombi kuna vitu vilitokea hapa. Kitu cha kwanza anasema mstari wa 14 anasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zako njema zikienea, utapata kibali. Utapata kibali. Wakati mwingine ni mfanyakazi, unajitahidi kufanya kazi kwa bidii, umefanya kazi kwa bidii, unajituma, lakini hakuna neno, na badala yake unakuwa tu watu wanakufanyaje, sijui Kiswahili kizuri ni kama Kiswahili gani, kama watu wanakukriticize, sijui Kiswahili kizuri ni kipi, yani watu Wanadhalau, hawaoni kama wewe ni mtendaji kazi. Wakati mwingine wafanyakazi wenzako wanatumia hicho kigezo cha kuona ile bidii yako kama kukuona kama unajipendekeza. Unafanya kazi kwa bidii, unawahi kazini, unachapa kazi, unajikuta unafanya kazi kwa bidii, lakini haupati kibali, haupati kibali machoni pa mkuu wako wa kazi, haupati kibali, watu wanapandishwa vyeo, lakini unajikuta unafanya kazi kwa bidii, unaenda sehemu unazungumza kitu, hakuna anayeona thamani ya hicho kitu unachokizungumza. Ni kibali hicho hakipo. Unajikuta wakati mwingine unazungumza kitu kizuri kuliko hata ambacho angekizungumza mtu mwingine. Unajikuta kile ulichokizungumza hakuna anayekitaka, hakuna anayekielewa. Nataka nikwambie, wakati mwingine ni mama mtu mzima, ni baba mtu mzima, umepambana, umezaa watoto, umewalea kwa shida, watoto umewasomesha kwa shida, wameenda huko wamepata kazi zao, wako huko, hakuna mtoto tena anayejali kuhusu wewe, wako wanaendelea na maisha yao. Nataka nikwambie, kibali cha Mungu kikikosa kwenye maisha yako, hata watoto wako uliozaa wanaweza kukukataa. Kibali chako kikiwa hakipo, ukikosa kibali, hata mtoto uliyemzaa anaweza kushindwa kukutunza, anaweza kushindwa kuelewa thamani yako kama mzazi. Pamoja na kwamba ulimzaa, ulimsomesha, unakuta ni kijana, umemzaa, umemsomesha, anafika huko anapata kazi nzuri, wewe bado uko kwenye maisha ya tabu, bado kwenye maisha ya shida. Nataka nikwambie, shida sio kijana, shida ni kibali kimeondoka. Kibali kimeondoka, unajikuta yuko busy tu huko, anatunza watu ambao hata hawakumjali, anatunza watu ambao hata hawajui amekutana nao ukubwani. Lakini wewe ambaye umelipa gharama kwa ajili yake, wakati mwingine umeuza mashamba, wakati mwingine mlilala njaa kwa ajili ya kutaka kumsomesha, lakini sio yeye, ni kibali kimeondoka. Sasa roho ya kukusahau, yani unajikuta tu watu wanakusahau, unajikuta ulikuwa una marafiki wazuri, wana connection, una marafiki zako wazuri, wako maofisini, wana miradi, wana kazi, lakini hakuna anayekuona kusema kukukumbuka kusema lakini huyu fulani huyu ni mtu ambaye ninamjua, ni mchapakazi, hebu ngoja nimuitie hii nafasi ya kazi. Unakuta kuna sehemu ambako ulitakiwa jina lako litajwe. Raka sheketerebo. Unakuta kuna mahali ambako ulikuwa unastahili kabisa jina lako linatakiwa litajwe, lakini unashangaa hakuna anayekukumbuka kukutaja, pamoja na kwamba wakati watu wengine ni watu wako wa muhimu, ni watu wako wa karibu, lakini hakuna anayekukumbuka kukutaja mahali popote ambako ulitakiwa ufikie hatima ya maisha yako. Nataka nikwambie hicho ni kibali hakipo. Shida sio watu, shida ni kibali. Kuna mtu mmoja akaa ananiambia akasema, dada Consesa, nimejikuta naishi maisha ambayo marafiki zangu wengine wako nje ya nchi, wana connection wana nini, lakini hakuna anayenikumbuka. Shida sio watu kukukumbuka, shida ni kibali hakipo hapo. Kibali kimeibiwa, kibali hakipo, hauna kibali. Nataka nikwambie, na kitu pekee kinacholeta kibali, na kitu pekee kinacholeta kibali ni wewe kumuomba Mungu, ni wewe kukaa na Mungu, ni wewe kuwa mtu wa kumuomba Mungu. Unapoendelea kumuomba Mungu, unapoanza kumuomba Mungu, raka sheketerebo. Nataka nikwambie Bwana anarejesha kibali. Ghafla unashangaa waliokusahau wanakukumbuka. Ghafla unashangaa watoto wako wanaanza kukukumbuka. Ghafla unashangaa kazini unaanza kukubalika. Unaenda kwenye vikao unazungumza, watu wanakuelewa, watu wanakukubali, watu wanakukubali, watu wanasema lakini fulani ana akili sana. Ile hazina ambayo Mungu amewekeza ndani yako inaanza kuonekana, inaanza kuonekana. Nataka nikwambie watu wengi wana vipawa, wengine ni waimbaji wakubwa, waimbaji wazuri, lakini nataka nikwambie unajikuta mtu anatoa wimbo, wimbo wa kawaida tu, wimbo ni wa kawaida tu, lakini unajikuta ghafla ule wimbo unajulikana Tanzania nzima, unajulikana mpaka nje ya Tanzania. Ghafla unaweza kupata kibali, unaweza kukubalika. Wako watu wana vipawa, wana kalama, watu ambao ni waimbaji wazuri wa nyimbo za Injili. Unajikuta mtu anaimba wimbo unausikiliza kwa kweli, unasema wimbo ni mzuri, lakini ni kitu gani ambacho kinasababisha wimbo wake hata usijulikane, hata hakuna redio inapiga wimbo wake, hata hakuna mtu anasikiliza wimbo wake? Ni kibali. Unajikuta mtu mwingine ana wimbo wa kawaida, wimbo ni wa kawaida kabisa, lakini anaimba, watu wanamuona Mungu, watu wanafurahia, kila mmoja anapenda ule wimbo. Kinacholeta utofauti ni kibali, ni kibali, ni kibali. Kilichompa Yesu kibali ni ile nguvu ya maombi aliyotoka nayo kwenye maombi, na kilichompa Esther kibali ni yale maombi walioomba Wayahudi wote pamoja naye, akapata kibali machoni pa mfalme. Naangalia kitu cha ajabu ambacho kilitokea hapo. Kile kibali kilisababisha mfalme atamani hata kumpa nusu ya ufalme. Riko sheketi. Atamani hata kumpa nusu ya ufalme. Kitu gani nataka nikwambie mwanamke wa Biblia? Riko shakayana. Kitu gani nataka nikwambie ni hivi. Tukipata kibali kwa Bwana, tukipata kibali kwa Mungu, vitu vingine vyote vitakuwa vyepesi. Hakikisha unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Na baada ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu, Nitakuombea. Na ukitaka kuwa mwanamke mwenye kibali, badilisha aina ya maisha unayoishi. Kuwa mwanamke mcha Mungu, kuwa mwanamke muombaji. Nataka nikwambie, hayo mavazi ya kutokukubalika, hayo mavazi ya kuaibika aibika, haupati kibali, hakuna anayekuelewa, hakuna anayekuamini, hakuna anayeona umuhimu wake. Ribo shaka yana. Hebu nasikia nikwambie neno hili kwenye kitabu cha Yoshua. Nasikia nikwambie neno hili kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 5. Kitabu cha Yoshua sura ya 5, nasikia nikwambie neno hili. Nasikia ndani yangu nikwambie neno hili. Kitabu cha Yoshua sura ya 5, kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 3 nafikiri. Yoshua sura ya 5 mstari wa 3 anasema raka sheketerebo liko shaka yanda. Nataka nikwambie kuna siku Mungu alimwambia Yoshua anaviringisha aibu. Angalia mstari wa 9. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 anasema Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali hapa litaitwa Gilgali hata hivi. Anasema siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya Misri iondoke. Inawezekana umeishi katika kipindi cha aibu, umeishi kwenye nyakati za aibu, unaaibishwa tu. Pamoja na kwamba unatenda mema kwa watu, lakini hawaoni, wanaishia tu kukudhalilisha. Mwanaume anaishia tu kukudhalilisha, haoni thamani yako kama mke wake. Umelipa gharama kubwa sana kwa ajili yake. Unajitoa kwa ajili ya watoto, unajitoa kwa ajili yake. Unapambana kuhakikisha familia inakaa sawa sawa, watu wanapata chakula. Umekuwa ni mke mwema, lakini hakuna anayeona uthamani wako. Nataka nikwambie mchana leo mwanamke unayesikiliza kipindi hiki, Bwana ataiviringisha hiyo aibu yako. Bwana atakupa kibali, Bwana atarejesha kibali endapo utaamua kuwa mwanamke mcha Mungu, mwanamke muombaji. Kadri utakavyokuwa ukimwomba Mungu, Bwana atakuwa anaondoa aibu yako, anaachilia kibali. Utaanza kukubalika, utaanza kukubalika kwa wake zako. Usipambane kwa nguvu zako. Wakati mwingine amekuwa akikurushia maneno makali, usijaribu na wewe kurudisha maneno makali. Wewe pambana kwa Mungu, pambana kumwomba Mungu. Utakapoendelea kumwomba Mungu, Bwana atawafungua macho yako, wataanza kuona thamani yako, wataanza kuona uzuri wako, wataanza kukuona na kuona ule uthamani wako kama mwanamke. Biblia inasema Yesu watu walianza kumtukuza. Kumtukuza ina maana walianza kuona thamani yake, walianza kuona umuhimu wake. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe mwanamke unanisikiliza, utakapoanza kuwa mwanamke muombaji, utapata kibali, biashara yako itapata kibali, utapata kibali kwa watoto wako, utapata kibali kazini, utapata kibali kwa mume wako, kwenye familia yako, utapata kibali kwa wakwe zako ambao wakati mwingine wamekuwa kama vichomi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie utapata kibali endapo tu pale utakapoamua kuwa mwanamke muombaji. Haya mambo yote ninayozungumza yanawezekana yakawa ni magumu sana kama utakuwa hujampa Yesu maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa umpe Yesu maisha yako. Ukishaamua kumpa Yesu maisha yako, baada ya kumaliza kumpa Yesu maisha yako, nitakuombea. Bwana ataondoa hiyo aibu inayokutesa. Bwana atakupa kibali, utafanikiwa. Bwana atakupa kibali, wale ambao walikuwa hawakuoni, hawaoni thamani yako, itaanza kuonekana. Na baada ya hapo sasa maisha yako yataanza kubadilika. Hakuna mtu ambaye Yesu aliingia kwenye maisha yake yakabaki kama alivyo. Kila mtu aliyekutana na Yesu alibadilisha maisha yake. Unaweza kuweka mkono wako kifuani na mwingine ukanyosha juu, nikuombee. Na kabla sijaanza kukuombea, naomba utarudia maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu, e Bwana Yesu, kwenye kitabu cha uzima. Karibu ndani Bwana Yesu, karibu ndani yangu Bwana Yesu, uyabadilishe maisha yangu, uyabadilishe mawazo yangu, uyabadilishe matendo yangu, unifanye kuwa mpya, unifanye kuwa mpya, uyaguse maisha yangu katika jina la Yesu. Endelea kuweka mkono wako kifuani nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikiliza kipindi hiki. Raka sheketere bokori ya basaka. Bwana, ninamsogeza kwako mfalme mwaminifu, ninamuombea katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu utembee pamoja naye, nira zilizomfunga zikaondoke katika jina la Yesu. Nira za magonjwa, nira za kutokukubalika ziondoke katika jina la Yesu. Ninafunga hivyo vifungo alivyo, ninafunga hivyo vifungo alivyofungwa katika jina la Yesu. Kila kifungo alichofungwa kinachosababisha sikubalike, kinachosababisha thamani yake isionekane, kwa jina la Yesu. Kila mavazi yaliyovalishwa ya uovu na mvua katika jina la Yesu. Bwana, kama ulivyomvua Yoshua vazi la aibu, kamvika vazi la utukufu. Bwana, na wavua mavazi ya aibu katika jina la Yesu. Na wavua mavazi ya aibu katika jina la Yesu. Bwana, uwavishe mavazi ya utukufu wako katika jina la Yesu.
Vazi la kukataliwa na kuvua hilo vazi la kukataliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote utakachokifanya kikubariki, chochote utakachokifanya kifanikiwe. Bwana abariki kazi ya mikono yako, Bwana abariki nyumba yako, Bwana akupe kibali kwa mume wako kilichoondoka kwa jina la Yesu, na kirejesha katika jina la Yesu. Heshima yako ikarejee, kibali chako kikarejee, ufanikiwe, ukubarike kwa jina la Yesu. Kubalika kwenye familia yako, kubalika kwenye biashara yako, kubalika kazini kwako kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana Mungu wa majeshi usikuache, uendelee kukushikilia katika jina la Yesu. Amen. Kama unahitaji maombi zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0766 84 19 12. Naitwa Consesa Adili, napatikana pale TAG Migela. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema. Amen.